Yapongeza mashirika ya kimataifa na ya kikanda ambayo makao yao makuu ni hapa Arusha kwa kuadhimisha uwepo wao hapa na kazi zao, kitu ambacho kinatokea kila mwaka. Huu ni mwaka wa pili mashirika haya yanakutana hapa Lakilaki, ambapo ni makao makuu yaliyobakia mahakama ya Rwanda baada ya kufunga shughuli zao, lakini wamebakiza sehemu ambayo inahusikana na nyaraka za mahakama yale. Sasa makao makuu ya Umoja wa Mataifa yanayoshughulikia zile nyaraka ni hapa. Wao wamewakaribisha wenzao wote wa Umoja wa Mataifa na mashirika ya Kiafrika, jumla yakiwa 8, ikiwa ni pamoja na jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, kuadhimisha kitu kinachoitwa Open Day ya kimataifa, kwamba kuwapo kwao hapa isiwe tu kutengeneza ajira na kufanya hizo kazi ambazo wanasema mandate zao zinawaambia, lakini kwa ujumla wao na kila mmoja wao wachukue jukumu la kufundisha Watanzania waweze kuzifanya kazi hizo na kusaidia mashirika hayo, na sio Watanzania tu, lakini pia wafanyakazi wa Afrika nzima, kitu ambacho kinaitwa capacity building, kuongeza uwezo na ujuzi katika haya mashirika 8 mbalimbali. Kati ya kazi zao wanazofanya iwe ni pamoja na kutoa fursa kwa watu kufanya kazi yao vizuri. Nimechukua pia nafasi hiyo kuwashawishi kwamba wakiwa hapa wajaribu kuwa mabalozi wazuri wa mashirika yao wakiwa hapa Tanzania na kufanya kazi vizuri na Watanzania. Ndio kitu kimetuleta hapa na hicho ndio tulichokuwa tunaadhimisha leo. Lakini pia nilikuwa na maneno kwa meya wa Arusha. Nikamwambia meya wa Arusha, nakushukuru. Wewe umekuwa mwenyeji wa mashirika haya, na kama mwenyeji unatuwakilisha Watanzania wote. Mwenyeji ukiwa mzuri, wageni wanafurahi. Lakini Arusha ni mahali pa pekee, sio tu mahali pa haya mashirika ya kimataifa, lakini Arusha pamekuwa ni mahali pa mazungumzo ya kuleta amani, hasa katika nchi jirani zilizopo.
Tukio hili au maonyesho haya ya International Organization Open Day Arusha tulianza mwaka jana, ambayo ilikuwa ni wazo langu na rais wa hapa Mechanism, ambao ni wa Laki Laki. Lengo ni nini? Lengo ni nini kwa haya maonyesho? Katika dunia maonyesho haya yako katika miji tatu tu. Mimi nilienda Johannesburg nikakutana na tukio kama hili ambayo inaitwa International Organization Day na kule Washington DC. Nikaona ni introduce hapa katika jiji la Arusha. Na lengo ni kuhakikisha kwamba mashirika ya kimataifa yanayofanya kazi jiji la Arusha yanakuwa na connection na wananchi. Maonyesho haya yanawaunganisha na wananchi. Pengine kuna mashirika mengi hapa yanatoa misaada, yanatoa fursa, umesikia mpaka wanajenga capacity building kwa wanasheria wetu wengine. Pengine wananchi hawajui. Kwa hiyo lengo la maonyesho haya ni kuwaunganisha na wananchi waweze kujua kwamba kama ni East Africa Community iko hapa au African Human Court iko hapa, kazi yake ni nini, wanafanya nini na shughuli za kibiashara. Wengine wanatengeneza bana zao Nairobi, Afrika Kusini, lakini hapo kuna wafanyabiashara ambao wanatengeneza business card, lakini wananchi hawajui hawa watu wanafanya shughuli gani. Na malengo yangu ni kuhakikisha kwamba mimi naendelea kumiliki jambo hili na pengine tunaweza kufanya sasa iwe ni national wise badala ya mashirika tu yaliyoko kwenye Arusha. Hebu imagine mashirika mangapi yako Dar es Salaam? Wananchi wa Dar es Salaam wanajua hizo UN ofisi zote za ubalozi zilizoko pale, wananchi wanajua shughuli zao. Hao mashirika yana budget kwenye kazi zao, wana fedha ambazo wanapewa na Umoja wa Mataifa. Wananchi lazima wajue hizo fursa na waweze kuzichukua.